Kiapo cha Bibi.
Dadangu. Mambo.
Poa, mzima.
Safi za kwako?
Safi za mtokako.
Bwana si Salama kabisa.
Salama tu, sie.
Eh.
Hivi kwa mzee kwao wapi hapa?
Ah, mmepita hapo nyuma kuna njia inapita inashuka hivi chini.
Hivi?
Eh.
Ah, maana tumetembea hapa. Unaweza kunipeleka?
Ni sawa, maana hata mimi naishi huko, unapita kwa huyo mzee.
Nashukuru sana dadangu.
Sawa, twendeni.
Ah, nashukuru.
Nashukuru sana mtu kwa sababu nimechoka vibaya mno. Na tumetembea sana.
Poleni sana. Basi twendeni.
Ah, dadangu. Aisee, nashukuru.
Huyu si ndio siku ile ambayo tulimpiga kakimbia?
Ndio huyu, yani huyu kazi yake tu.
Ndio mimi, ndio vipi? Mnaniweza?
Sasa wewe nani akushindwe?
Nyinyi mnavyoona mimi mnaniweza. Jana mimi nilikuwa na tu mambo yangu, lakini sio kwamba niliwakimbia nyinyi.
Ah, shogangu huyu naona kaka hatujui vizuri. Ngoja tumuonyeshe.
Huyu hatuwezi kwa lolote lile.
Shogangu, naona huyu anataka kujifanya yani kama sisi anatuweza sisi wadogo kwake. Wewe tuchukuliaje kwa mfano?
Kwenye mtakufanya nini?
Ha? Unamkosaje huyu?
Nimechoka vibaya mno.
Maana kando itakuwa ndo hapa kweli. Hapo kweli. Hodi.
Wenyewe.
Hodi. Ah, hapo kweli.
Wenyewe.
Nakuja. Alo.
Baba mimi.
Mbona ghafla ghafla hivi?
Bana wewe.
Hakuna taarifa.
Bana yangu. Kitambo sana baba.
Fresh vipi?
Safi bana vipi?
Jamani karibuni.
Asante.
Nyie mbona kimya kimya hivi mnakuja kuvamia kambi? Karibu ndani.
Bana mwenda kwao sio mtoro.
Halo.
Mwenda kwao sio mtoro bwana.
Karibuni sana.
Ah, tumefika bwana.
Unajua vya mjini nini?
Ah, kwa mjini anakula huyu.
Mazawadi eh?
Mwana anaendaenda juu tu.
Huyo eh?
Ah, wewe simtanii.
Asa uchawi wa kitoto ndo mnaletea mimi hapa?
Uchawi gani wa kitoto? Eti unasema mwenzako amenikosa, hebu jaribu na tuone.
We nini?
Acha. Wenye muda wote na kazi ya kujinadi, kumbe uchawi wenyewe ndio huo hapo. Mbona uchawi mdogo sana huu? Nende nikajifunze huko. Nijifunze afu ndo nirudie mimi. Mimi ndio Black Master mtu bad. Umeelewa? Haya.
Oya. Mtu wa foni. Naomba mnisikilize kwa makini. Sawa?
Ndio.
Maisha ya hapa kijijini kwetu tunavyoishi yanatawaliwa na yanatakiwa kuwa na kitu kimoja kinachoitwa heshima. Heshimu kila unachokiona hapa.
Sawa.
Iwe ni kiembe ambacho nakikuta kimedondoka chini lakini hakipo kwenye himaya yangu, msiguse. Aidha uombe. Kwa sababu maisha ya hapa kwetu ni maisha ambayo yametawaliwa na ushirikina. Unaweza ukachukua kitu cha watu ukaja kudhurika. Tunajua na wenyewe tunavyoishi hapa. Heshimu kila mtu unayemuona, iwe mdogo iwe mkubwa, wote. Usichukulie watu sura za vipole vipole, yaani watu hapa sura za kipolepole hapa. Kwa sababu ukija kuangalia hapa kuna mwenzenu nyumba ya juu hapa, ukimaliza hichi kipori hapa juu pale kuna jamaa yangu yuko pale. Alikuja mdogo wake hivi hivi. Kuna kibinti kitu yani kilikuwa kinasoma chini huko. Kapita nako sha. Hapa tunaishi maisha ya kila mtu anajijua.
Waseke unasikia huko? Akiongoza anatuelekeza wote hapa.
Ah, wewe chezea simu tu. Chezea simu, ila mimi nakwambia ukweli. Masuala ya watoto wa watu sio mademu sio nini, yaacheni huko huko, maana mjini mnajua jinsi ya kumalizana. Huku mtu akufuati. Unamharibia mtoto wake, atajua mwenyewe atakachokufanya. Kwa hiyo kama utanibishia sawa, lakini ninachowaambia, heshimuni kila mtu, heshimuni vitu vya watu.
Sawa kaka.
Sababu yatakapokuta ya kukukuta mimi nitakuwa sipo. Sababu ndo dhamana yenu hapa kijijini. Unaona hapa umekaa umeboeka, shuka bondeni kule, chukua jembe kalime. Nadhani tunaelewana.
Tunakuelewa.
Ama swala sio kusema yani vitoto vya watu vinapita mara acheni.
Sukari ya rembo.
Umeandama sana mwana.
Ndugu yangu, huku kama maelezo yanavyotoka hivi. Kama hivi mwenyewe unajua. Simu mziki. Ndugu yangu wewe nakujua. Inaaga ubaga.
Sio shaacha ile fadha kwetu. So, vipi? Sasa kwa muda
Binamu, kwa umri wako wewe huwezi kunidanganya kwamba ushaacha hivi vitu. Kwa umri wako huwezi.
Kikubwa huku kujishikilia tu.
Jishikilie. Na kitu kingine, kama ukiona kwamba huwezi kukaa umeboeka, chukua jembe ndani, shuka pale bondeni, nenda kalime. Angalau mjifunze funze kulima. Ukitoka hapa angalau na malengelenge mikononi, ukienda mjini kule unaambia yeye nilikuwa kijijini kwa bro. Huyu unaweza kumuulia kwenye jembe huyu.
Sawa. Huyu sio naweza la pale. Bora apita kaza kaza kidogo.
Mimi nikaangalia kipolo changu ndani, maana sasa hivi naona kabisa kwamba tumboni huku sielewi. Shemeji yenu wewe huku kwa wakiendaga vizii kama kaenda Ulaya.